Zaidi ya kupeana taarifa na taarifa ambazo kiuhalisia kila mtu anaziona, si ndio? Tumejaribu kuzungumza na viongozi mbalimbali. Nikajua nazungumza na wananchi wangu wa Kilwa, kumbe nazungumza na watu mbalimbali na abiria kutoka sehemu mbalimbali. Mimi naitwa Mohamed Nyundo, mkuu wa wilaya ya Kilwa. Kwanza niwape pole wasafiri wote wa kutoka maeneo mbalimbali, na mimi nimefika hapa kuja kuona hali halisi, na nimeongea na viongozi, lakini pia nimeongea na wenzetu wa TANROADS ili watupe uhalisia wa hii barabara yetu, ni muda gani wanaweza kutumia kukamilisha kuhakikisha tunaweza kupita, si ndio? Lakini kiuhalisia kila mtu anaona hali ni mbaya, hali ni mbaya na mvua inaendelea kunyesha. Nimejaribu kuangalia daraja hili la hapa Somanga, lakini bado mbele kuna daraja lingine limekatika pale kwenye vituo vya TPDC na Songas. Mbele zaidi kuna daraja lingine la Mikerengende limekatika. Kuna daraja lingine mbele la kwenye mto Matandu na lenyewe limekatika. Baada ya Nangurukuru mbele kwenye daraja lingine la Likaula na lenyewe limeondoka. Kwa hiyo kwa sasa tuna madaraja kadhaa ndani ya kilomita 50 yote yamekatika. Kwa hiyo tutajaribu kuona madaraja haya kwa muda mfupi ni muda gani yanaweza kutengenezeka. Tumejaribu kuunganisha nguvu, tumeomba nguvu kutoka TANROADS makao makuu, tumeomba nguvu TANROADS kutoka Pwani, na tumeomba nguvu TANROADS kutoka Mtwara pamoja na Lindi. Lakini bado tumeona muda mfupi wa madaraja haya kukaa sawa na gari kuweza kupita labda ni zaidi ya siku 5. Kwa sababu inawezekana wakandarasi wetu kwa maana ambao walikuwa na hudumu pamoja na mainjinia wa TANROADS wakishirikiana pamoja, wanasema wao wanaweza kuchukua siku 2 kutengeneza, lakini mobilization ya vifaa pamoja na mawe yanayohitajika kujaza kwenye yale maeneo, nyinyi wenyewe mmeona yanaweza kuja kwa siku ngapi? Kwa umbali kutoka kwenye eneo hili huku mawe yanatoka mbali sana, lakini pia upande wa pili sehemu ya karibu ambayo mawe yanatoka, barabara zote zimechukuliwa na maji, hawawezi kufika. Kwa hiyo sehemu ya karibu kwenye upande huu mawe kutoka ni Chipite Masasi. Kwa hiyo hakuna uwezekano kwa hali yoyote ndani ya siku 2-3 kuweza hapa barabara kupitika. Kwa hiyo njia pekee ambayo tumeshauriana na tumeona tuwaambie wasafiri ni mambo mawili. Jambo la kwanza, kuweza kuwasiliana na wamiliki wa mabasi wote kwenye maeneo ambayo yanatoka, wasitoe mabasi na abiria kuja kwenye eneo hili. Kwa hiyo mabasi ya Dar es Salaam ambayo hayajaanza safari na ambao walikuwa hawajakata tiketi kwa abiria wao hayawezi kuanza safari kuja kwenye maeneo haya. Lakini pia watu wanaotoka mikoa ya kusini, Ruvuma, Mtwara pamoja na Lindi pia hawatoki kuja kuleta abiria kwenye njia hii kwa sasa. Kwa hiyo kwenye dharura njia pekee ziko hizi mbili, aidha wazunguke kupita Songea au wapande ndege. Kwa sisi ambao tuko hapa tuna njia mbili. Moja ni kurudi maeneo ambayo tumetoka. Kwa hiyo tumeongea na madereva na tunaomba madereva muwasiliane na wamiliki, wawaeleze kwamba hali halisi ambayo iko hapa, magari yaweze kurudi kwenye destination zenu. Hakuna uwezekano wa muda mfupi kupita hapa. Huo ndio ukweli. Hii hali ni hali ambayo ni kudura za Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu ambaye ameleta mvua. Mvua.
Zimenyesha muda mrefu, zimesababisha njia zetu zisipitike. Kazi inafanyika, lakini damage ni kubwa sana. Kwa sasa hatuwezi kusema kwamba tunaweza tukasema mkae hapa kwa siku moja mbili mnaweza kuvuka, haiwezekani. Lakini njia ya pili, tunajua kwa wale ambao wenye maroli wao hawawezi kurudi, wao wanaweza kukaa hapa kusubiri baada ya huo muda ambao wanaweza kupita wakaendelea na safari. Nataka nitoe hiyo taarifa kwamba hali halisi ndio iko hivyo. Matengenezo yameanza kwa upande ule wa pili, lakini hapa huwezi kutengeneza, tunasubiri mpaka maji yafanye nini? Yapungue. Sasa tunasubiri maji yapungue, mvua inaendelea kunyesha. Na kwa taarifa ambazo tunazipata kutoka maeneo ya juu, mvua ni nyingi, kwa hiyo maji yataendelea kuja. Inawezekana leo na kesho tusianze matengenezo hayo. Kwa hiyo hali halisi ni hiyo. Tunawapa pole sana, lakini tujue tu ni kwamba hatuwezi kuendelea na safari. Wa Dar es Salaam hawawezi kwenda Lindi wala Mtwara, na wa Mtwara hawawezi kwenda Dar es Salaam kupita kwenye hili eneo. Mna bahati nyinyi hapa kwa sababu mnaweza kurudi huku. Kuna watu wako njia nne nyuma hawawezi kurudi kwa sababu madaraja mawili kule yamekata, na huko hawawezi kuja, kuna madaraja mawili mbele yamekata. Na jambo la mwisho, kuna baadhi ya watu aidha kwa kutokujua au kwa ubishi wanajaribu kupita, wanadivert hapa, wanapita maeneo ya bahari, wanavuka upande wa pili wakidhani wanaweza kuendelea na safari. Haiwezekani. Unaweza kuvuka hapa, lakini maeneo ya mbele hakuna huo uwezekano wa kuvuka kama unavyovuka hapa. Kwa hiyo unaweza kutoka huku ukanasa katikati, usiweze kurudi huku kwa sababu maji yataendelea kuongezeka na usiende mbele, na hapo katikati hakuna hata huduma kama ambavyo tunapata huduma hapa. Kwa hiyo sishauri pia watu ambao wanadhani wanaweza kuvuka wakaendelea na safari, haiwezekani. Kwa hiyo waliokuwepo hapo wana usalama zaidi na wanaweza kufanya maamuzi sahihi ya kuweza kurudi Dar es Salaam. Asante. Karibu. Sogea, sogea.
Kwa jina mimi naitwa Mohamed, natokea Dar es Salaam, ila ni mkazi wa Lindi. Nilienda Dar es Salaam hospitali nikiwa na mgonjwa, tuko watu watatu. Yule mgonjwa alilazwa Ocean Road. Saa hizi tunarudi, tumefika hapa, tunayo changamoto. Tunashukuru kwa wazo ambao mnasema kwamba turudi tena wapi Dar es Salaam, ila sisi sio wakazi wa Dar es Salaam na kule tulikuwa hospitali, na maana sasa tumeruhusiwa tunarudi kwetu. Sijui serikali inaweza kutusaidiaje hapo kwa mazingira kama hayo, kwa watu kama sisi ambao sasa tunasema kurudi Dar es Salaam, kule hatujui tunaenda kufikia wapi, tunaenda kuishi vipi. Kwa hiyo tuna changamoto kama hizo, nadhani kuna wengine kama mimi wana changamoto kama hizo. Sijui hapo serikali mnatusaidiaje kwa mazingira kama hayo. Swali langu ni hilo.
Na mwingine. Sawa.
Hey, mimi ni dereva wa Mama Trans. Swali langu liko hivi, hawa abiria tumekuja nao, tunaelekea tunakoelekea. Sasa kiongozi, je, kwa hali hii kurudi nao watakubali kuchangia hata mafuta kidogo ili tuendelee kuwarudisha Dar es Salaam au inakuwaje? Maana si tuko tayari. Mimi naenda nao Ruangwa.
Sasa hilo swali lako kweli ni swali. Kutoka hapa kwenda Ruangwa na kutoka hapa kurudi Dar es Salaam, wapi mbali? Ruangwa ni mbali. Sasa unaporudi na kwenda wapo, yani huko ilikuwa huko umeweka mafuta kwenda Ruangwa, mafuta hayo hayawezi kukufikisha kurudi Dar es Salaam.
Huko muda mwingine gari inatoka huko haijajaa, unakuwa na mafuta, unategemea nikifika sehemu fulani nitapakia hivi nitapata mafuta kunifikisha eneo husika.
Sasa 20,000.
Na hapo wewe ushafika hapo. Mimi naenda Tandahimba, nimepewa mafuta lita 80 na natakiwa nitumie mafuta lita 120.
Yaani kwa maana kurudi Dar es Salaam basi anataka safari.
Lita 40 nategemea 30 nipate 40 nimalize safari. Kwa hiyo tutamsaidia sisi. Subiri kwanza, akitoka tutaenda. Sasa tunaenda kumsaidia, wala sio na wasiwasi. Subiri, wewe kajichanganya.
Hiyo tafadhali.
Nauli tupate.
Nauli.
Ndio, nauli yetu ije. Ndio hiyo hapo. Hatuna la mjadala. Sawa. Hatuna la mjadala. Nauli patikane. Hasara ya kwenu wenyewe. Sisi haituhusu. Ni hivyo ndio. Utaongeje wewe? Utaongeje wewe? Utaongeje wewe? Vipi? Nauli patikane.
Subiri.
Ngoja sasa tutamsaidia.
Umepanda basi. Unatoka Dar es Salaam.
Hatuna majumba sisi.
Subiri, mimi tunajibu. Wewe umejibu, unatakiwa sisi tukujibu pia. Umetoka Dar es Salaam. Mwenye basi hana makosa. Alikuwa anakupeleka Mtwara. Umetoa nauli yako ya kwenda Mtwara. Serikali hatuna makosa, hatujaleta mvua. Mvua ni ya Mwenyezi Mungu, imekuja imesababisha maafa. Hii barabara ina zaidi ya miaka 20 tunatumia. Hii mvua ya mwaka huu kwa kila mmoja ambaye akisema ukweli wake ni mvua ambayo hatujawahi kuiona kwa miaka mingi. Kwa hiyo mwenye basi anataka kukupeleka Mtwara, na ndio maana mpaka sasa yuko hapa. Ukisema nyinyi hamna makosa na mwenye gari hana makosa, anataka kupelekeni Mtwara, maana yake ni nini? Maana yake dereva anataka kusubiri mpaka njia ifunguke akupelekeni safari yenu. Kwa hiyo kama mko tayari kusubiri na nyinyi mko tayari, haina shida.
Sawa,
Na kama wananchi mko hivyo, sisi hatuna shida.
Namtulishe.
Akulishe nani?
Vyakula kwenu, vyakula kwenu. Ndio, vyakula kwenu, ndio. Vyakula kwenu, vyakula kwenu. Nije. Nije. Naam baba. Mimi sina kosa. Mimi naongea ukweli. Sawa?
Ye msafiri. Ye msafiri. Msafiri.
Mimi niko kwenye ukweli.
Wenye kurudi Dar es Salaam turudi, wenye kubaki wabaki.
Tusikilizane.
Kwani huyu jamaa anaelekea wapi?
Tulichozingatia sisi na ndio maana
Huyu kwani ni msafiri anaenda wapi yeye?
Mambo mawili.
Kwani anasemaje yeye?
La kwanza,
Kwani jamaa anasemaje?
gharama za kuishi hapa wananchi wanaweza?
Anasemaje kwani?
Moja. La pili, zipo huduma za kuhudumia watu wote kwa siku zote hapa?
Hamna.
Umeelewana vizuri? Na ndio maana tukasema tuongee na madereva na matajiri wao wakubali kurudisha watu Dar es Salaam.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Kumbe tulichofikiria nyinyi wananchi hamkitaki hivyo, mnataka kuweza, mna uwezo wa kuishi hapa.
Huyo huyo. Huyo huyo. Ni huyo huyo. Ni huyo huyo. Muulize kwanza anaelekea wapi? Anaelekea wapi? Huyo peke yake.
Ni yeye peke yake.
Subiri, wewe bwana njoo. Wewe unaenda wapi? Unaenda wapi wewe? Naomba tiketi yako.
Umepanda basi gani?
Naomba tiketi yako ya kwenda Mtwara. Tunaomba tiketi yako ambayo
Anakuambia kwa kondakta manake.
Tiketi yako.
Naenda mimi kwa konda.
Kachukua
Basi gani?
Basi gani kwanza?
Wewe utabaki hapa hapa.
Ana tiketi msafiri gani sio kwa na tiketi?
Huyo.
Abiria gani sio kwa na
Private analalamika. Kwani private anaambiwa warudi?
Abiria gani sio kwa na tiketi?
Kuna magari hapa yako mawili mawili yenye kampuni moja. Tumeelewana? Tutaongea na wamiliki wa magari. Wanaotaka kubaki waende huku watabaki, wanaotaka kurudi watarudi. Kwa hiyo gari moja litabaki kwa wanaotaka kukaa hapa kwa siku ambazo zisizojulikana, ili wasubiri barabara ikamilike, waendelee na safari.
Sawa kabisa.
Kampuni hiyo hiyo yenye mabasi mawili, tutachukua basi moja litawarudisha wale ambao wanataka.
Sawa kabisa. Sawa sawa. Sawa.
Tutafanya hivyo. Ndio. Hoja yako. Swala la mgonjwa. Sema tukujibu hapa kila mtu
Babu shamba kweli. Ile tiketi yako subiri nikamwambie konda naona kama tiketi yako. Babu amshamba hiyo.
Mbona hana tiketi?
Hana
Mheshimiwa, ukishatoa tamko hilo ni tamko la serikali imepita hiyo.
Wateka pale
Sawa, nitageuza nitarudi Dar es Salaam, na nikifika pale abiria watakuwa nimewacha pale. Sasa kuna wengine pengine njia ikifunguka anaweza akaja akatafuta gari akitaka kupanda kwa nauli yake ile ile ili aweze kwenda Masasi. Hiyo imekaaje? Au nikishafika pale nauli yake imeisha?
Hii ni dharura, hii ni dharura. Tunawarudisha watu kwenye destination. Mtu hapo ambaye anasema yeye anataka arudishiwe nauli, sisi haturudishi nauli, tunampeleka safari yake akamilike, lakini asubiri njia ifunguke. Ndio kauli yetu. Tumeelewana?
Urudi wewe wa hapa unaenda Mtwara, unarudi
Maana yake hao wamekubali kurudi kwa nauli yao hiyo hiyo, badala ya kupelekwa huko wapelekwe huko. Tumeelewana? Hiyo tumemaliza.
Tayari wameshaambiwa kwamba wewe kama unaenda Mtwara usubiri hapa. Kwa mfano
Halo. Fresh vipi? Niachie kwanza nitakucheki.
Sasa hiyo gharama unapotaka wewe, hiyo gharama ambayo unapotaka wewe iwahusishe watu wote, iweje?
Wengine
Ushaeleza, tumekuelewa. Wewe unatakaje?
Kama tunarudishwa, maana wengi tulikuwa tumeamua kwamba kwa sababu hatuna uwezo tuendelee kukaa mpaka safari
Sola.
Hilo mbona tayari tumeshakubaliana, limeshapita, ndio. Kwa tushajibu tayari. Unarudia jambo tumejibu. Tumejibu hivi. Wewe si unataka kuendelea na safari? Utabaki hapa uendelee na safari. Wewe umepanda basi gani? Warda hapa elfu mangapi?
Moja.
Lipo moja. Ngoja tufanye utaratibu wa kuona namna gani yale mabasi ambayo yako mawili yataendelea na mabasi yako moja. Lakini tukubaliane, kesho hatuna kikao tena hapa.
Sawa kabisa.
Kesho hatuna kikao tena. Baada ya siku 4 hatuna kikao tena. Mseme kwamba tumekaa siku 4 tunataka turudishwe. Tumeelewana? Barabara mmeiona, hali halisi mmeiona.
Inaonekana kabisa. Hiyo haina hata kificho.
Na nyongeza ndogo juu ya gari la Warda. Ndani ya Warda tuna mgawanyiko. Kuna baadhi wako tayari kurudi, kuna baadhi hawako tayari. Sasa
Ndio maana tumesema tutakaa chini tuone kama tunaweza wale wa kurudi tukawarudisha na hata na gari nyingine, wa kuenda wabaki. Lakini tamko langu haturudii hapa, afande, hatukae tena.
Sawa kabisa.
Baada ya siku 3 unasema kwamba tunaomba turudi, hakuna, mnataka uendelee. Sawa.
Jambo jipya.
Nalo.
Haya, tuambie.
Nakwambia tamko lako ndo
Mheshimiwa, mimi naona kama umewatetea sana madereva kwa sababu mimi ninakata tiketi asubuhi, nimeuliza kwa sababu hii changamoto na hii imetokea tangia jana. Nikauliza, kuna mwenzangu alitangulia, nikamwambia vipi, akasema sisi tumekwama hapa turudi, barabara ni mbovu, daraja limekatika. Umenielewa? Asubuhi nakata tiketi nikauliza, jamani, njia iko vipi? Njia iko salama. Jamani, njia iko vipi? Iko salama. Kwa hiyo mimi ninachokitaka, mimi nimetoka Zanzibar, nauli nilizotumia mpaka hapa ninapofika, siko lazi kuiacha 40,000.
Nyumbani.
Ni bora wakanipa pesa yangu hata nusu, yaani kwa sababu nikikaa hapa nitaendelea kutumia pesa, na nikiondoka ni bora niondoke nijue hii safari ya huku nimeahirisha, lakini siko tayari kwa sababu madereva tunawatetea, lakini mimi najua taarifa hii ya barabara ilikuwa mbovu wanaifahamu, umenielewa? Kwa hiyo naomba mimi nirudishiwe pesa yangu nusu.
Sasa naomba na mimi niongee, usiongee, subiri. Nimesema hivi, kuna mwenzako alitangulia na alikwambiaje?
Ametangulia jana na kaondoka hapa asubuhi, ameniambia barabara mbovu. Wao ninakata tiketi,
ulipanda.
Ngoja. Alikuwa barabara ni mbovu kakwambia. Kumbe na wewe ulikuwa una taarifa. Sio ndio?
nilikuwa na taarifa barabara ni kitu ambacho cha kutengeneza, sio kwamba
Sasa ulikata tiketi barabara ni mbovu.
Ah.
ni kitu cha kufanya nini. Ndio maana asubuhi nakata kwa wenyewe
Aweza kakwambia
Je, alipita kupita?
nikawauliza,
Tuendelee.
sasa wewe umeshampigia ndugu yako amekwambia barabara mbovu, ulipanda gari ya nini?
wakaniambia barabara imetengenezwa hivyo.
Ndugu yako inatengenezwa na nani sasa?
Imetengenezwa na nani?
Sasa kama imetengenezwa.
Dereva anakuambia barabara mbovu. Achana naye bwana.
Huyu mwenzako alikwambia barabara.